Mambo 10 usiyoyafahamu kutoka kwa Idi Amini Nduli Dada. Unamjua vizuri Idi Amini Nduli, wengi wanamfahamu kama Idi Amini Nduli Dada. Yafahamu haya mambo 10 ya kustajabisha ambayo yatakuacha mdomo wazi, ambayo kama ulikuwa huyafahamu kumhusu Idi Amini Nduli Dada. Nambari 1. Aliwahi kuwa bingwa wa ndondi wa uzito wa juu nchini Uganda. Ilikuwa ni mwaka 1960 hadi 1961. Nambari 2. Alijichagua kuwa rais wa Uganda kwa mapinduzi ya kijeshi, na Waganda wengi walimchukulia kuwa ni shujaa kwa kumwondoa rais waliyeona anasuasua, Milton Obote. Ilikuwa ni mwaka 1971. Nambari 3. Aliua watu zaidi ya 300,000 kwa kipindi cha miaka 8 tu aliyokuwepo madarakani kabla ya kung'olewa na majeshi ya Kitanzania mwaka 1979 baada ya kutaka kuteka sehemu ya Tanzania. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akasema, Idi Amini Nduli Dada, wewe ni mwanamke, huwezi ukaniletea ujinga ujinga mimi. Akamtandikia mbali huko. Hatimaye habari ya Idi Amini Nduli Dada ikaweza kuishia hapo. Nambari 4. Aliwatimua raia wote wenye asili ya Kihindi nchini kwake na kutaifisha mali zao zote. Nambari 5. Alijipa vyeo kibao na kujiita Field Marshal Alhaji Dr. Idi Amini Dada. Nambari 6. Inasemekana alimtumia Malkia wa Uingereza Elizabeth wa pili barua za mapenzi akimwomba amuoe ili aweze kujiita mfalme, kwani alikuwa ameshajipa vyeo vyote kasoro king, yani mfalme. Nambari 7. Ana watoto zaidi ya 40 huku akiwa ameoa wake 6. Mmoja wa wake zake alikutwa ameuawa kinyama baada ya kupata ujauzito na mtu mwingine ambaye hakuwa Idi Amini Nduli Dada. Nambari 8. Vyombo kadhaa vya habari vimekuwa vikimhusisha na ulaji wa nyama za watu, hasa maadui zake aliyoweza kuwaua. Just imagine, ni katili wa kiasi gani? Nambari 9. Licha ya ukatili dhidi ya binadamu, Idi Amini hajawahi kufikishwa mahakamani mpaka anakufa mwaka 2003 na kuzikwa nchini Saudi Arabia alikokuwa akiishi uhamishoni. Nambari 10. Hajawahi kuandika popote historia ya maisha yake wala kuruhusu mtu yoyote yule kuandika kuhusu maisha yake. Na huyo ndiyo Idi Amini Nduli Dada wa nchini Uganda, ambaye aliweza kupigwa vita na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania. Hatimaye akaweza kumalizia mbali na shughuli yake ikaweza kuishia hapo. Toka kipindi hicho nchi ya Uganda ikawa na uhuru na uchaguzi ukafanyika kiuhuru. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ana mchango mkubwa sana kwa Uganda. Mambo 10 usiyoyafahamu kumuhusu Idi Amini Nduli Dada ni hayo. Next time nitakuletea historia full kumuhusu Idi Amini Nduli Dada. Endelea kubaki nasi hapa hapa Real Time TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena.